Moja ya watu wanakela kwelikweli katika mpira wa Tanzania, moja ya watu ambao ukiwasikiliza kwa umakini wa hali ya juu, kama ni mshabiki wa Yanga mwenye manunguniko na mwenye makasiriko, basi unaweza kuishia kumtolea matusi na lugha mbovu, lakini ni moja kati ya watu humble sana, ni moja kati ya watu ambao akiamua kuongea serious, akiamua kuongea vizuri, basi utafurahi jinsi ambavyo anaongea. Ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ambaye tunamzungumzia Ahmed Ali. Kimsingi anatema cheche mara timu yake kuweza kuongoza ligi, anatema cheche kuelekea katika mechi zinazofuata za ligi kuu soka Tanzania bara, anatema cheche msemaji wa Simba Sports Club, na akielezea pia juu ya confidence waliokuwa na yani of course tunazungumzia Simba, performance yao this time imekuwa ni mzuri sana, imekuwa ni mzuri sana, na so far wana deserve kufanya vizuri, maandalizi walioyafanya, usajili waliofanya, lakini pia commitment, spirit ya wachezaji na namna ambavyo mashabiki, viongozi wamekuwa pamoja sasa hivi, tofauti na msimu uliopita. Tunaona division zilikuwa ni nyingi sana, division kwa maana ya mgawanyiko wa viongozi, mgawanyiko wa timu ni wachezaji, baadhi ya wachezaji wako katika line ile ambayo ilikuwa ni line nzuri. So tunaifahamu vizuri juu ya Simba ile ambayo ilikuwa kwa misimu karibia minne iliyopita nyuma, timu bora, timu yenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, fantastic football club. It was one of the best club, it was one of the wonderful club. So far so good. Ni kwa namna moja ama nyingine tunatambua vema juu ya uwezo walionao Simba Sports Club katika michuano ya CAF, katika michuano ya CAF, uwezo walionao Simba Sports Club katika ligi kuu soka Tanzania bara, na jinsi ambavyo timu ina fight kuhakikisha inalinda heshima walioitengeneza kwa muda mrefu. Brand kubwa ya Simba, performance walioifanya kwa misimu iliyopita nyuma imekuwa ni fantastic, imekuwa ni incredible. Thamani ya timu imekuwa imepanda kwa kiasi kikubwa sana, so ni kama waongoza njia. Simba Sports Club ni kama waongoza njia, wamelifanya hilo na wanaendelea kulifanya hilo. Imekuwa ni wakati nzuri sana, imekuwa ni wakati ambao kimsingi kila mmoja anatamani kuiona Simba ikiwa timu tishio, na of course tunaiona sasa hivi Simba ikiwa inarudi katika makali yake, ingawa ni taratibu, lakini tunaamini ya kwamba Simba will never be the same. Simba Sports Club will no longer be the same. Performance ile misimu iliyopita nyuma inarudishwa taratibu taratibu. Young talents wapo pale wakina Ladack Chasambi, Ali Salim, of course young talents zipo pale za kutosha. Experienced players wapo akina Fabrice Luamba Ngoma, Che Fondoh Malone, lakini pia Deborah Fernandez, Augustine Okejepha na young talents akina Jean Ahoua, of course performance yao, sacrifice yao, hard working yao, spirit yao means a lot kwa upande wa Simba Sports Club, and that is what is needed in the world of football, that is what is needed in the world of sports. Timu ili kufanya vizuri basi inahitajika commitment ya hali ya juu, and this time around Ahmed Ally is just speaking about the way Simba will become the threat team in, of course kwa muktadha wao kwa namna hiyo. So far so good, akielezea juu ya mustakabali nzuri wa kikosi hicho kuelekea katika misimu ijayo, akizungumzia kwa mawanda mapana kabisa kwamba katika within this dirisha dogo la usajili basi they do expect to sign some few players to replace some, of course, some places maybe place, of course, position fulani fulani anataka kuziboresha. So ni nyakati ambazo kimsingi zimekuwa ni nyakati nzuri, ni nyakati ambazo so far ina encourage kuona Simba inakuwa na mikakati mizuri. Simba inakuwa na mikakati ambayo si ya kubabaisha, ni mikakati mizuri ambayo ukisikiliza kwa umakini unapata kuelewa ni kitu gani ambacho kinamaanishwa, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana pia katika pitch. Mechi inapigwa, mpira mzuri una flow. Of course ni performance ya hali ya juu, pasi, matumizi ya nafasi yamekuwa ni mazuri pia kwa upande wa mastriker wa Simba. Mukwala anapopewa nafasi anafanya vizuri. Ateba Leonel Mbisa akipewa nafasi naye pia anafanya vizuri. So kama ni kwa Kwa muktadha huo unaona ni jinsi gani ambavyo Simba iko serious, na tunazungumzia mastrika ambao wako very serious with goal, wako very serious, very serious, serious sana. So tuna pengine watu wanategemea makubwa zaidi ya hiki ambacho wanakiona. Watu wanategemea makubwa zaidi ya hiki ambacho wanakiona kwa sababu wanaamini Simba ni timu kubwa yenye mashabiki wengi na inaweza kufanya vizuri. Ina pesa timu, ina tajiri ambaye yuko tayari kuweza kutumia mabillions of money ili kuweza kuwalipa wachezaji, billions of money ili kuweza kuwalipia of course na kila kitu ambacho wachezaji wanakitaka basi wanapewa. Ni mustakabali mzuri na of course this is just Simba blow. Simba is just one of the amazing club. Simba is just one of the fantastic club, and hiyo iko quite clear. Iko quite clear kabisa kwa sababu tunafahamu juu ya historia ya Simba. Tunafahamu vyema historia ya Simba, timu ambayo ilikuwa ni timu tishio kwa misimu kadhaa nyuma. Hakuna ambaye haikumbuki ile Simba ya Nkana, ile Simba dhidi ya AS Vita, Simba ya Uchebe tunaweza kuiita wenyewe, Simba ambayo ilifanya maajabu makubwa katika soka la Afrika, Simba ambayo ilibadilisha kwa mpira wa Tanzania kuwa kimataifa zaidi, Simba ambayo imetengeneza pia njia kwa upande wa Young Africa. The bitter truth kwamba Young Africans imekuwa ni timu ambayo ni timu nzuri, ni timu bora, ni timu ambayo, yes, ni Simba Sports Club katika kampeni za kuhakikisha wanakuwa timu bora, wanakuwa timu tishio, wanakuwa timu ambayo iko vizuri kweli kweli, na so far so good ni katika muktadha ambao kimsingi wanataraji mazuri kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi, wanataraji mazuri kutoka kwa wanajeshi ambao wamewaamini kwamba mikataba na kuitumikia Simba Sports Club. Na Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, pia ametanabaisha juu ya ratiba za ligi kuu jinsi ambavyo zilivyo, kwamba ni timetable iko very tough, iko very tight, na vitu moja kati ya vitu ambavyo pengine wanatamani kuwa navyo, moja kati ya vitu ambavyo pengine vimekuwa ni vya kuvutia kwa upande wa Simba Sports Club ni namna ambavyo wachezaji wanajituma, namna ambavyo timu inafanya mipango yake vizuri, ingawa ratiba imekuwa ni ngumu kwa namna moja ama nyingine. Mechi zimekuwa ni za mfululizo, yani zile tunasema ni consecutive matches, kitu ambacho pia kina disappoint sana performance ya wachezaji, kitu ambacho pia kinaleta of course mchosho au uchovu mkubwa kwa upande wa wachezaji. So ikitokea pengine kwa namna moja ama nyingine ratiba ikatengenezwa vizuri, ile schedule ikawa vizuri, basi upo uwezekano mkubwa wa Simba Sports Club kuwa ni timu ambayo pengine performance yake this season itakuwa very amazing. Na wachezaji wengi wanaonekana kufanya kazi kwa kuchoka. Hali imekuwa ni ya kitofauti kwa namna moja ama nyingine. Hali imekuwa ni si ile ambayo pengine watu wanaitarajia, lakini as long as tayari wamekwisha jidhatiti kuweza kupiga mpira, kuweza kucheza mpira, basi na wana wachezaji wengi, basi ni katika namna ambayo kimsingi tunatambua vema vile ambavyo inatakiwa iwe, na inatakiwa iwe hivyo kwa maana ili kuweza kufanya ratiba iweze kusonga mbele zaidi, ratiba iweze kuwa nzuri zaidi na mambo mengine mengi yaweze kusonga mbele. So tunafahamu vizuri juu ya kile ambacho kipo kwa upande wa Simba, targets zao, malengo yao na shauku yao, lakini pia hakuacha pia kuzungumzia juu ya uwezo waliokuwa nao.